Mchezo, karibu kuitazama M15 TV kutokea Tegeta Nyuki kwenye jambo la taifa. Nimekutana hapa na shabiki wa Simba Sport Club anafahamika kama Mwakitalima. Tupo naye hapa kwenye jambo la taifa, lakini pia tutapiga naye maswali mawili matatu kuhusiana na chama lake. Kumbuka leo tumeona video ina trend sana. Ni kitu gani ambacho kinafuata kwa mnyama Simba? Atatuambia hapo Mwakitalima, lakini bado tuna jambo kubwa kabisa la kitaifa. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, niko na Fabian. Mwakitalima, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Tanzania kwanza.
Nafanya kwanza jambo la kitaifa. Yeah.
Vizuri sana.
Lazima ufanye kwanza jambo la kitaifa. Mambo mengine baadaye.
Umejipangaje lakini jambo la taifa?
Wapi? Jambo la kitaifa si unaona kama kawaida sisi ni wazee wa hamasa. Yani sisi wazee wa hamasa. Yeah.
Tuambie, kuna video ina trend, kama umepata nafasi ya kuitazama vizuri, bila shaka wengi wanasema kwamba ni maandalizi ya usajili wa mnyama Simba. Mmekaa kimya sana, hatimaye mnataka kuanza kudondosha vitu bwana.
Sasa mbona hili jambo umelileta kwenye taifa huku?
Siwezi kunyamaza Mwakitalima, upo na kuona unapita.
Hili jambo umelileta, Hili jambo umelileta kwenye taifa.
Zungumze bwana. Umelileta kwenye taifa.
Yaani wewe lengo lako ni chokonoe chokonoe tu. Hili jambo huku tunazungumza habari ya taifa. Sasa ukileta jambo la mnyama huku unaharibu. Haya, twende, unasemaje?
Ya video umeiona mnyama huyu?
Nimeiona. Sisi tunafukuza mwizi kimya kimya. Yaani Simba ndio role model wa nchi hii. Ukimulika mchezaji tu kuna viherehere wanamfuata. Yaani Simba ndio role model wa nchi hii. Kwanza kwenye scouting ya wachezaji mpaka kila kitu. Kwa hiyo ukitamka jina tu, yaani hata juzi viongozi wa Simba wangesema tunamtaka striker Mwakitalima, kuna watu wangekuja kunisajili. Ala.
Kwa kumbe mnawaingiza mkenge au?
Wache waingie tu kwenye mfumo. Wache waingie kwenye mfumo.
Kwamba sio kweli mlikuwa hamuwahitaji.
Wakina nani?
Hao ambao mnasema kwamba tukiwataja tu sisi ukisikia mnyama na
Kazi yetu kutaja tu. Si una pointi tu kama una beti. Ukibeti unamwachia mtu anauchana mkeka anatembea zake.
Kumbe hawakuwa kwenye target zenu.
Sisi tuna mambo yetu.
Na watu wenu.
Kuna fundi mmoja anatoka Mamelodi Sundowns. Mtakuja kunishukuru baadaye.
Mnasafisha njia Mwakitalima.
Kwambiaje? Kuna kiungo moja inside 10 anatoka Mamelodi Sundowns. Mtakuja kunishukuru baadaye.
Kwa hiyo haya mnayatolea uchungu kwa sababu wao mmeshaona vyuma vyao.
Nikwambia vyuma viko wapi bwana, wanachukua watu waliofeli. Ndio. Ala.
Mlikuwa mnahitaji pale wamechukua.
Kina nani bwana? Ngoja nikwambie, timu bora inatoa wachezaji bora. Ukiona watu hawana sehemu ya kwenda kutafuta wanaotaka wachezaji kutoka Simba, Simba ni bora. Yaani ni timu moja bora katika nchi hii na bara hili la Afrika. Na hata ukienda baadhi ya nchi ya ukanda huu wa CECAFA, ukiuliza watu timu gani unaifahamu Tanzania, watakwambia Simba Sports Club.
Na sio wenzenu.
Wakina nani?
Wapinzani wenu wakubwa wa Tanzania.
Wakina nani?
Wananchi.
Labda Mbeya City. Labda Mbeya City.
Ila sio hao.
Sio hao.
Mwakitalima, kwenye usajili wa mwaka huu unategemea nini?
Sio hao.
Usajili wa msimu huu.
Sisi
unategemea mpasuko utakuwa ni mkubwa sana?
Tumekwambiaje? Sisi kazi yetu ni moja tu. Sawa? Sisi kazi yetu ni moja tu. Sisi kazi yetu ni moja tu. Tunasajili, tutakutana msimu ukianza.
Naamini utakuwa ni usajili mzuri sana.
Sio utakuwa usajili mzuri, ni usajili mzuri. Ni usajili mzuri.
Naambiwa mmeibomoa Mamelodi Sundowns, lengo lenu ni nini?
Kuibomoa Mamelodi, hatuna jeuri ya kuibomoa Mamelodi, ila tumechukua watu kutoka Mamelodi.
Ndio kubomoa sasa timu.
Sawa, na sisi tunatengeneza timu ya klabu bingwa. Kama tumecheza klabu bingwa shirikisho, tumekwenda mpaka finali. Sasa hivi tunakwenda kwenye klabu bingwa finali.
Mwakitalima, tumzungumzie kidogo Mohamed Hussein kwa sababu ameondoka Simba na mbadala wake ambaye alikuwepo pia naye ameondoka. Watu wanafikiria sasa mtampata mbadala sahihi wa Mohamed Hussein pale Simba?
Pale Simba mbali na Mohamed Hussein, mbali na namba ile ya Mohamed Hussein, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mavumbi Omar Kemlon, kulikuwa na Kasongo Asumani Mgaya, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ramadhani Waso, sawa. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa yani wamepita wengi.
Umenielewa? Kwenye namba ile, na bado Simba imebaki kuwa Simba, haibadiliki na ubora wake. Umenielewa? Ameondoka Aishi Manula, amekuja Pimpin Kamara. Umenielewa? Anaondoka Mohamed Hussein, atakuja bora zaidi ya Mohamed Hussein. Umenielewa? Waliondoka mabeki wengi tu, wakina George Magere Masatu, Victor Costa Nyumba, wakaja mabeki wakina Pascal Sergio Wawa, wakaja mabeki wengi tu Simba hii. Mwishowe akaja amecheza mpaka mtu mmoja anaitwa Lufunga, sijui kama mnamkumbuka Lufunga, amecheza pale Simba. Wamecheza mabeki wengi sana, mabeki wakati. Mwisho amekuja amecheza Shefondo Malone na Shamu Kabwa Kalabu, umenielewa, jitu la mtumba. Kwa hiyo wanapita wengi na Simba inabaki kuwa bora vile vile, haijawahi kushika nafasi ya tano. Umenielewa?
Kuelewa?
Leo hii hata Simba ikibomoa kikosi kizima utashangaa msimu ujao inapokuwa bora. Simba ndio chuo cha mpira Tanzania. Yeah.
Lakini licha ya kwamba ameondoka, unautambua mchango wake kama shabiki ambaye umemfuatilia kwa muda mrefu?
Kwanza niseme tu Shabalala, mimi ni rafiki yangu mno, ananiita anko, namuita anko. Niwe mwazi, nifunguke tu. Shabalala hata leo ukimfuata ukamwambia kulete nyumbani kwangu atakuleta. Anaperform mpaka Kafika nyumbani kwangu.
Shafika.
Hata mkewe kafika nyumbani kwangu kwa sababu ni kama familia. Umeelewa? Kwa hiyo hata mimi leo Mbeya City wakinitaka nitaenda. Wakinitaka Mbeya City naondoka. Sina angalia pesa, ila sio upande mwingine. Wakinitaka Mbeya City nitaenda. Ila siwezi kwenda timu nyingine yote zaidi ya Mbeya City. Ndio klabu yangu ambayo nimeichagua mimi kwa Mtanzania. Mbeya City wakinitaka hata leo naondoka.
Nje ya uwanja kuna kitu gani ambacho utakikumbuka pengine ukipewa nafasi ya kumuelezea Shabalala?
Shabalala nje ya uwanja mimi ni rafiki yangu kwa sababu nimekuwa nikifanya naye kazi fulani ambazo sitaki kuzizungumza. Kwa hiyo ni familia. Hata familia yangu wanamjua Shabalala. Na watu walikuwa wanashangaa sana Shabalala ananifuata mpaka nyumbani. Wanasema inakuweje wewe Shabalala kufuata? Ni rafiki yangu, ni family. Kuna maisha nje ya mpira. Umeelewa? Ataendelea kuwa rafiki na mimi nitaendelea kuwa rafiki yake zaidi na zaidi.
Wamekuwepo makapteni wengi ambao ulikuwa unawafuatilia ndani ya Simba Sports Club. Mohamed Hussein pia naye alikuwa ni kapteni wa Simba. Kwenye uongozi wake ama ukapteni wake, kitu gani ambacho ulikuwa unakiona ambacho alikuwa anakifanya pengine kikakupendeza wewe kama shabiki?
Amefanya kazi iliyotukuka. Amesimama baada ya kuchukua kitambaa kutoka kwa le captain Johnny Bocco, akachukua Mohamed Hussein akisaidiana na sometime walikuwa wanachukua Show Me The Way au Fabrice Luamba Ngoma. Amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo na sisi sasa hivi kwa yule ambaye atachukua kitambaa najua ataendeleza alipoishia Mohamed Hussein Zimbwe Jini.
Wengine hawajapendezwa kuondoka kwake pale Simba, lakini kuna wengine wanamtakia kila la heri kula anakoenda, itegemea tena upande wa pili kwa sababu anatajwa pia kwenda huko. Kwa upande wako wewe unalizungumzaje kama utamwona Shabalala rafiki yako kama ulivyosema ndugu yako anaenda kwa wapinzani wenu wakubwa hapa Tanzania?
Akienda kule anajishushia hadhi, kwa sababu kule akienda anaumaliza mwendo. Tumeona watu wote waliotoka mnyama wakaenda upande wa pili wameumaliza mwendo na thamani yao inashuka, yani kama dola inashuka mara mbili. Yani mimi nilitamani angekuwa ana uwezo angeenda sehemu nyingine, lakini sio pale, anakwenda kushuka thamani. Thamani yake itakuwa ni ndani ya miaka miwili tu, sio kama alivyokuwa na thamani Simba ndani ya misimu miaka 11.
Kwa uwezo wake Uwezo wake ule.
Hawezi kukaa. Ndio, pale hawezi kukaa miaka miwili. Tunawajua wale wana kihelehele, wana midomo, wana kisununu, wana roho mbaya, wana kila viaina wale. Wakiamua kukubagua wanakubagua kama mtoto yatima. Kaondoka Chama, wameenda kumharibu tu mtoto wa watu. Wameharibu jina lake, wameharibu ubora wake. Mwingine huyu ndio anahangaika, huyu wanamuita nungunungu, hajui aende wapi saizi tayari. Lakini ukibaki mnyama utaupata ufalme wako. Kuna mtu anaitwa Meddie Kagere, Emmanuel Arnold Okwi, wanaitaka Simba, wanaisimulia mpaka leo ni nini Simba amewafanyia. Lakini nilitegemea Mohamed angeondoka baada ya Simba Day ili tumtukuze, Tumpe heshima yake.
Lakini semaji amesema mtampa heshima.
Na mimi nawaomba viongozi wa Simba, sisi hatuna roho ya kwa nini, tunaomba tumuandalie Mohamed Hussein, tumuage Simba Day.
Muage.
Tumuage aende huko, tumtakie.
Anakwenda wapi?
Haijalishi anakwenda Namungo, anakwenda Mbeya City. Akienda Mbeya City nitamuongeza vyeo zaidi.
Nitamuongeza vyeo zaidi.
Nitamuongeza kama ni kapteni, kama ni kapteni nitampa ukanali. Yes. Akienda Mbeya City kama ni kapteni Shabalala nitampa ukanali. Yes.
Naenda.
Lakini akienda sehemu nyingine wenye kuvaa majezi ya manyoka nyoka nitamng'oa vyeo vya ukanali, nitampa cheo cha ukuruta.
Mwakitalima, malizia na neno lolote kwa wanasimba, kwa sababu tumeambiwa kuanzia kesho vyuma vinaanza kushuka kwa mnyama Simba.
Niwaambie tu wana Simba, unajua kuna wana Simba wengine wamekuja mjini juzi, hata Christmas sita hawana, kazi yao kupiga kelele tu mitandaoni, ho he he, wakae watulie, alafu hawana mchango wowote kwenye Simba, kazi kukusanya vijio vya watu, kuwadanganya, kufanya nini. Hii Simba wameikuta, hii Simba ina watu. Mimi binafsi nimeanza kusafiri Simba 2007, nasafiri na timu. Ukipiga hesabu ya gharama nilizozitumia, umenielewa? Nikipiga hesabu ya gharama nilizozitumia toka nimeanza kusafiri na Simba mpaka leo hii.
Mwakitalima, nikushukuru sana.
Tuko pamoja. Niwaambie wana Simba tu waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Ujumbe wa Mwakitalima anasema kwamba wana Simba muendelee kula mtori, nyama ziko chini. Kutokea hapa Tegeta. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera ni Fabian ambaye anahakikisha nakupa picha nzuri kabisa. Nimezungumza na Mwakitalima ndugu yangu kabisa hapa. Tunaondoka kama hivyo, endelea kufuatilia M15 TV.
Msimu ujao.